Habari za jioni watu wa Mungu. Tunamshukuru tena Mungu wetu kwa nafasi hii ya kukutanika mbele zake na tukamsifu kwa nyimbo, halafu tukazungumza naye kwa sala, na pia waimbaji wanaotutia moyo kwenda na kuambia watu. Makusudi ya somo hili, ujumbe wa malaika watatu na maombi, unatutaka tuwe waaminifu kwa Mungu na unatutaka tuambie wengine mapenzi yake, yale yanayokwenda kuupata ulimwengu siku si nyingi mbele yetu. Kwa hivyo inatupitisha katika uzoefu wa kuwa watu wa sala, watu wa maombi, watu wanaowatakia wanadamu wenzetu kuokolewa. Ndio maana tunaombea wale saba, ndio maana tunaombea maeneo mbalimbali ya kazi ulimwenguni. Tunajua pia watu wa Mungu huko waliko wafikiwe. Kwa hiyo tunapoomba tunauleta jitihada zetu moja moja kuwafikia wanadamu wenzetu. Hivyo Mungu aamshe upendo wake ndani yetu wa kuona tunaishi kwa ajili yake. Kuishi kwa ajili yake ni kumpatia mwanadamu mwenzetu fursa ya kujua ukweli huu na kuishi maishani. Somo la leo lina kichwa kinachosema kuanguka kwa Babeli na maombi. Na kama nilivyosema, nitakuwa na muda mfupi, alafu takuwa na nafasi ya saa ya maswali kabla hatujaenda katika sala. Kuanguka kwa Babeli na maombi. Babeli kwa mara ya kwanza katika Biblia imetajwa katika Mwanzo sura ya 10. Hii ni Babeli iliyojengwa na Nimrod. Nimrod anatajwa kuwa wa kwanza katika kujenga ufalme. Babeli hii iliangamizwa na mkono wa Mungu. Hii Babeli iliangamizwa na mkono wa Mungu kwenye ile sura ya 11. Chanzo cha makabila mbalimbali. Ukisikia tu kuna Wagogo, kuna Wasukuma, kuna nani, kwa kabila zetu zote tulizowakilishwa hapa na kokote duniani. Ukisikia tu hiyo ni kabila hii, ni kabila hii, ni wapi, ni ujue ni Babeli. Mungu akachafua usemi wao na akaita Babeli, ndipo maana alipochafua usemi. Na lile Babeli lina maana ya machafuko. Ilijengwa na Nimrod, muasisi wa wazo hilo lililokinzana na Mungu la kusambaa duniani. Wao wakaona hatupaswi kusambaa, na wakaona wajenge mnara ili ikija gharika wasiangamie. Kwa hiyo walikuwa wamekusudia kabisa kabisa, ingawa Mungu alikuwa na uaminifu wake wakati ule pia. Babeli ya pili inatajwa katika kitabu cha Danieli. Hii ni Danieli sura ya 4. Hii Babeli ya pili ilijengwa na Nebukadreza. Ni kweli kwamba baba yake alikuwa mtawala, alitawala Babeli, lakini inatajwa katika upana wake na kuteka dunia wakati wa Nebukadreza. Hii Danieli anasema mwenyewe akiandika kile ambacho kilitokea kwa Nebukadreza ya kwamba mimi si mji huu sio Babeli niliyojenga mimi, katika ile Danieli 4 mstari wa 30. Kwa hivyo ni Babeli ambayo ilijengwa na Nebukadreza. Babeli hii iliangushwa na Wamedi na Waajemi mwaka wa 539 au 38. Baadhi ya watu wa historia wengine wanasema 538, wengine 539. Kwa hiyo iliangushwa na Wamedi na Waajemi. Babeli ya tatu kutajwa katika Biblia Imetajwa katika Petro ya kwanza 5 mstari wa 13. Wakati Petro anaandikia Wakristo waliokuwa wamesambaa ulimwengu uliofahamika kote wakati ule, alisema, mwenzenu mimi nawasalimia nikiwa hapa Babeli. Wakati Petro anaandika alikuwa Rumi, na Rumi ilikuwa inatawala dunia. Petro anaona mtazamo wa wazo la Babeli ya kale lilivyokuwa linafanya kazi katika Rumi ya Kaisaria. Kwa hivyo ndiye anayeita Babeli wakati ni Rumi. Kwa hiyo sio kwamba ni serikali ya Babeli ile ya Wakalidayo, ila wana sifa zile zile za taifa la Babeli, yani machafuko ya kiroho. Kwa hiyo anahitaja Rumi katika mkutadha wa kiroho. Wanne kutaja Babeli sasa ni kwenye njozi za wakati wa mwisho, ambaye ni Yohana katika kisiwa cha Patmo, kati ya mwaka 81 mpaka mwaka wa 86, wakati mfalme Domitia alikuwa ndiye mtawala wa Rumi. Wakati yuko pale, wanafunzi wote wa Yesu walikwisha uawa, alikuwa ni peke yake ndiye aliyesalia. Na hapa Mungu anampatia mafunuo na anamueleza mengi sana kuhusu na Babeli. Lakini kwa mara ya kwanza kabisa Babeli inatajwa kwenye Ufunuo sura ya 14 mstari wa 8, ikiwa ni ujumbe wa malaika wangapi? Wa pili. Mara ya pili Babeli inatajwa kwenye Ufunuo sura ya 16. Mara ya tatu inatajwa kwenye Ufunuo sura ya 17 kwa wingi sana. Na mara nyingine tena inatajwa sura ya 18 kwa kina zaidi. Kwa hakika sura ya 16 mpaka sura ya 18 ni ndani ya aina context moja, muktadha wa aina moja. Sasa yako mambo matatu tunahitaji kuyaona. Mambo matatu. Kwamba kuanguka kwa Babeli ni furaha ya waaminifu. Mwandishi wa kitabu cha Ufunuo Israeli, yani Yuda, kwa sababu baada ya kuanguka kwa Babeli, Yuda ilipewa ruhusa kurudi nyumbani. Hiyo ndio inayotajwa. Ndio maana kurudi kwa Yuda Israeli ni baada ya tangazo la Koresh mwaka 537, likarudiwa na mfalme Dario wa kwanza. Wote hao ni Wamedi na Wajemi, mwaka wa 520 kabla ya Yesu. La tatu lililofanya kazi likawaweka huru kisiasa, kidini, lilitolewa na mfalme Artashasta wa kwanza na limerekodiwa kwenye Ezra sura ya 7. Hilo lilifanyika mwaka wa 457 kabla ya Kristo. Kwa hivyo na hilo tamko hilo ilikuwa ni habari njema. Kwa hiyo wakati Babeli inaanguka ni habari njema kwa Yuda. Kwa hiyo unaposikia ujumbe malaika wa pili umeanguka, umeanguka Babeli, ni habari njema. Ndio maana nilizungumzia habari ya malaika wa kwanza, ana habari ya saa ya hukumu, ni habari njema kwa sababu inamalizia kuwafanya watawale pamoja na Kristo na inawathibitishia tabia ya Baba katika mahakama ile. Lakini pia umeanguka Babeli ni habari njema kwa wateule. Kwa nini ni habari njema kwao? Kwa sababu wateule watatoka katika mateso. Ndio maana Babeli inaanguka. Kama haitaanguka hawatatoka kwenye ile dhiki kuu. Moja. Mbili, inaanguka Babeli kwa sababu ya ukweli unawekwa wazi. Nakuja kuiona vizuri hii. Kwa hivyo ni habari njema bado kuanguka kwa Babeli. Sasa yako mambo matatu. La kwanza, soma Ufunuo sura ya 14 mstari wa 8.
Alafu unganishe na Ufunuo sura ya 17 mstari wa 2. Hebu soma hapo.
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake.
Ndio. Umenywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Acha 17, nenda 18 mstari wa 2. Unganisha hapo alafu nitoe maelezo katika kipengele cha kwanza.
Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu,
Akasema, ndio,
umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
Sawa. Umeanguka, yani umekuwa ngome ya kila kinachoitwa kichafu, maskani ya roho chafu. Cha kwanza, mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Ikianguka Babeli, imeanguka na mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Mvinyo ni nini kanisa? Naam, mafundisho. Mafundisho yote yaliyolevya mataifa, watu wakalewa nayo, yataangushwa. Sasa sikiliza kidogo, yanaangushwa na nini? Ndio ajenda iko hapo kwenye Ufunuo sura ya 18, soma mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu hapo.
Mstari wa kwanza unasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine
Kisha nikaona, huyo anaitwa malaika mwingine, sio wale waliokwisha tangulia, ni mwingine.
akishuka kutoka mbinguni,
Angalia sasa muonekano wake,
mwenye mamlaka kuu,
ana mamlaka kuu.
na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake.
Aliposhuka nini ikaangazwa?
Nchi
Nchi ikaangazwa. Kwa nini?
Kwa utukufu wake.
Yaani huyo alikuja na utukufu mwingi, nchi ikaangazwa. Na usishangae, ndio maana Yesu alisema katika nchi zilizokaa gizani, nchi za Zabulon, nchi za Naftali, nchi za Gad. Wakati ule anahubiri kando ya maeneo ya Kapernaum, kwenye kuanzia Luka sura ya 4, wakati anahubiri anasema zimepata nuru kuu. Na anazungumzia, anaposikia nchi ikaangazwa, anazungumzia habari ya Injili. Yaani huyu ni malaika anayeongezea nguvu kwa malaika watatu. Sikiliza vizuri. Nguvu inaongezea wapi? Inaongezeka kwenye Injili. Kazi yake ni moja tu, itaangaza nchi yote. Maana yake ni nini? Yale mafundisho yote ya uongo, huyu malaika anakuja kuongezea nguvu, kupinga na kuweka uchi mafundisho yote ya uongo. Na ndio kisa anachoeleza, nchi itaangazwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anachosema, unajua sio mtu mwingine, anasema Mungu ana mpango wa kutumia waaminifu wake wakati wa mwisho kufundisha ukweli utakaoangusha chini mvinyo ya ghadhabu ya washerati wake.
Amen.
Na atakutumia wewe na atanitumia mimi. Ndio maana ni vizuri ujue sasa ukweli.
Amen.
Mungu anakwenda kuangaza dunia. Mafundisho yote yatawekwa kando ya mvinyo ya ghadhabu. Hiyo ndiyo itakayoangusha Babeli. Sikiliza, anguko linalokwenda la kwanza ni kuangusha mafundisho ya uongo. Ndio maana tunatia moyo, unapopata nafasi fundisha, wapatie watu wajue mafundisho ya nini ya kweli yatakayofanya uelewa wake bandia ufanyeje.
Ondoke.
Ni vizuri ujue, wajue ya kwamba Sabato sio ya kuweka kwa mtu, na uwe na hakika, waelekeze kwenye maandiko tangu mwanzo mpaka Ufunuo. Wajue Sabato ni siku ya saba. Wajue Jumapili sio siku ya ibada. Jumapili imewekwa na mwanadamu. Jifunze historia hiyo, uielewe ndani ya Biblia mwanzo mpaka Ufunuo.
Usikae kama mbumbumbu mzungu wa reli. Unakuja siku ya Sabato lakini hauijui kwa kina, wala haujui hii siku kinzani ya ibada imeanzia wapi na inaenda wapi. Jielimishe. Mungu aliona atatumia watu wake wataangaza dunia nzima.
Amen.
Ikiwa ni upande wa wafu wako wapi? Mafundisho ya ushirikina yanayotambaa leo kwa wasomi, watu wakubwa, kila mtu unaona leo mweke mahala pema peponi. Kila mtu anasema leo kazi ya Mungu haina makosa. Watu wanasema leo sisi tulimpenda, lakini Mungu alimpenda, amempenda namna gani?
Zaidi.
Na unaona Waadventista wanaandika RIP kwenye Facebook, na unawashangaa kabisa kabisa, rest in peace. Unajua maana yake hiyo? Kwa vile umefiwa na mzazi wako mpendwa, unaamua kusema rest in peace. Moja tu. Ya pili, unasikia tutakukumbuka mpaka patakapopambazuka tutaonana. Hapo ni nini? Katika lugha tunasema ni address. Maana yake hiyo ni you are communicating. Yaani hapo unawasiliana na aliyekufa, tunakukumbuka. Yani ni kama unasema Mungu wa mbinguni tunakuja mbele zako kwa kuwa Mungu yuko hai. Leo una communicate na aliyekufa, tunakukumbuka. Ni miaka kadhaa tangu ututoke. Hawa ndio watakuja kuangaza dunia, hawa ambao wanawasiliana waliokufa. Kwa sababu angelisema tumemkumbuka ningewaelewa, lakini nasema tunakukumbuka, yani wanawasiliana naye. Alafu jiulize, wanajua nini ha? Hizo mnaziona ninyi, mimi peke yangu na ninyi mnaziona?
Ndio.
Kuna watu wanafikiri wanajua vizuri hali ya wafu, lakini tunakoenda huko mbele, kama hatutajua wafu wako kaburini, tutang'ang'ana na mashada, tutang'ang'ana na mishumaa, yani hivi vyote unavyoviona hivi, unavyoviona vinatembea huku na kule kwenye mambo ya misiba. Ni vizuri tujue, kwa sababu spiritualism, umizimu uko hapo. Aliona malaika atashuka na mwangaza wake utaangaza nchi yote, na huo ndio utakao counteract, ndio utakao check hayo yote. Na sio kwamba malaika anashuka, maana yake angelos ni mjumbe, messenger. Mungu atatuma wajumbe ambao dunia itaangazwa na ukweli huo.
Amen.
Na kama sisi kwenye mazishi na familia zetu ndio wale wale wenye kuitwa binti wa marehemu na mume wake waje waweke shada, na wewe umejificha kwenye mwamvuli, tafanyaje? Maana ni mama yetu ndo amefariki, watu watanielewaje? You are there to let them know.
Amen.
Kama hatuwezi kuishi ukweli huo leo, tutafanyaje? Sisi ndio wanaoleta bajeti za mashada, kushona share, sare, share, uniform. Yale mambo ambayo dunia imeyafaa, Ibilisi amerevya, yatapinduliwa. Ndio maana nasema nchi ikaangazwa. Utukufu ule maana yake ni mafundisho sahihi ya neno la Mungu.
Amen.
Mungu ana ajenda ya kututumieni sisi. Ulimwengu ufahamu wa Dodoma, ulimwengu ufahamu wa Tanzania, ulimwengu ufahamu. Ndio maana ukipata nafasi fundisha ukweli. Kama ni utunzi wa nyimbo, imba nyimbo ambazo zitaangaza. Kwa bahati mbaya siku hizi leo nyimbo zetu tunazoimba, tuna nyimbo tu za ustawi fulani fulani hivi ambazo siku hizi zinaimbwa. Yaani ule mzigo wa kanisa, mzigo wa ujumbe wa masalio, ukizitafuta hizo nyimbo ukazicheki leo unakosa. Ninyi ni mashahidi hapa. Unafikiri ni kwaya ngapi ukienda nazo kwenye effort kwamba una kila somo ile imani za msingi 28, utashangaa ni wakati mwingine hata kwenye ibada ya matoleo watu wanaimba Yesu anakuja mara ya pili, alafu ni ibada ya matoleo. Unajiuliza wamekuwaje hao? Kama nyimbo tu za ibada ya matoleo zinakosa. Kwa hiyo kama unatunga wimbo, unatunga wimbo wa kuangaza dunia. Mvinyo ya ghadhabu ya washerati ifanyeje?
Ianguke.
Ianguke.
Ukipata nafasi ya kuhubiri kwenye mikutano, fundisha ukweli kule nyumbani, eleza ukweli. Umepewa neno kwamba wewe utoe neno leo katika kipindi hiki. Huenda ni umefiwa, lakini umepewa, maana wanajua wewe ni Mkristo Mwadventist, wanajua wewe ni shemasi, wanajua wewe ni mzee. Usianze kusema unajua dunia hii na nini. Ile ndio fursa, ieleze vizuri Biblia bila kutukana watu wa Mungu, lakini ibilisi hawezi kuaibika.
Amen.
Na huwezi kufanya hayo isipokuwa umejielimisha kwenye neno. Kwa hiyo hiyo ndio jambo la kwanza, mvinyo ya ghadhabu ya uasherati. Hayo mafundisho yote ya uongo, mafundisho ya kwamba tunaombewa na watu waliokufa, mafundisho ya kusema Mariamu amepalizwa, mafundisho ya yani yote ambayo ungeweza kuyaweka hapa, nchi itaangazwa, na itaangazwa na yeyote ni wewe na mimi.
Amen.
Tatu, umeanguka Babeli. Soma Ufunuo sura ya 17 mstari ule wa pili, halafu na Ufunuo sura ya 18 mstari wa 9. Mvinyo ya ghadhabu ya uasherati itaanguka. Naam.
Mstari wa pili, Ufunuo 17 anasema wafalme wa nchi wamezini naye,
ambaye wafalme wa nchi wamezini naye,
nao wakaao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo wa uasherati wake.
Hapa nazungumzia uhusiano, kwa sababu Ufunuo 17, ngoja niwadokezee kitu fulani hapa. Ufunuo sura ya 14 inaeleza matokeo ya kutoukubali na kuishi ukweli, ambao ni malaika wa kwanza, inaleta anguko. Nimezungumza hilo jambo hapo nyuma na ninarudia tena, siku zilizopita nilizungumza. Ufunuo sura ya 17 inazungumzia umoja wa kanisa na serikali za dunia. Yule mwanamke anaitwa kahaba, amekaa juu ya mnyama mwekundu mwenye vichwa 7 na pembe 10, ambaye yule mwanamke amelewa kwa damu za watakatifu na ana jina la siri kwenye paji la uso wake, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nini? Ya nchi. Siku zote ukirudi Agano la Kale, ukisikia neno ukahaba ni muungano ulio kinyume na mapenzi ya Mungu. Ndio maana kama ni mwa kimwili anaitwa kahaba, kwa sababu sio muungano unaokubaliana na mapenzi ya Bwana. Zinaa inatajwa hivyo. Katika masuala ya kiroho, Israeli walipokuwa wanatafuta muungano wa kutafuta usalama na Misri na Ashuru, labda na wapi, waliitwa wanakwenda kwa zinaa, spiritual adultery, yani wanafornicate, kwa maana wanafanya mawasiliano na muunganiko usio na Mungu ndani. Sasa hapa kwenye sura ya 17 inaelezea muunganiko wa kanisa na serikali za dunia. Ndio maana yule mnyama mwenye sifa za Danieli 7 na mnyama wa sifa wa Ufunuo 13 sasa ndiye amembeba huyu mwanamke kahaba. Huyu mwana amembeba. Kwa hiyo ni muungano wa kanisa na serikali za dunia. Ndio maana ametajwa moja kwa moja, na wanaungana hivyo kwa pamoja. Kwa hiyo unaposikia kuanguka kwa Babeli, maana yake ni kusambaratika kwa muungano huu. Ndio maana Ufunuo sura ya 17 inasema hawatakuwa kitu kimoja siku zote, wataenda baadaye wakati wa Mungu atakapoanza kusambaratisha huo muungano kwenye yale mapigo yale ambayo Mungu ameweka kwenye Ufunuo sura ya 16, yatasambaratisha, watawafanya mataifa wagundue tulidanganyika, huu sio wenyewe. Kwa bahati mbaya watakuwa wamechelewa, kwa sababu yale mapigo yanayokwenda kupigwa yanapigwa baada ya hekalu kujazwa moshi kwenye Ufunuo 15 mstari wa kwanza hadi wa 8, na hakuna mtu aliyeweza kuingia. Maana yake wakati mlango wa rehema umefungwa. Kwa hiyo Ufunuo 17 inasema watamgeuka na kupambana yule mwanamke. Kwa hiyo unaposikia Babeli inaanguka, moja, mafundisho yatawekwa wazi, yataanza kuwapinduliwa hayo. Mafundisho yanapinduliwa wakati bado rehema iko. Sikiliza kidogo hapa.
Lakini inapokuja kwenye mataifa kuanguka, ule muunganiko kuharibika, kwa bahati mbaya hiyo inatokea, mlango wa rehema umekwisha kufungwa. Kwa hiyo ni hatua moja unapoona Mungu anazidi kuongeza katika juhudi ya watu kusoma neno la Bwana, kuelewa mambo ya siku za mwisho, kujua Danieli na Ufunuo, mapenzi yake yote na kuwa waaminifu, na kila mara kuyaeleza kwa watu, kila fursa inayopatikana tunajiweka kwa kuandaa ulimwengu kwa watu wake kuokolewa. Hicho ndicho kinakuwa cha kwanza, na kipindi hicho bado rehema iko. Ndio maana ule wa Ufunuo 18 anasema yule aliyekuja akaangaza, ndipo anatoa ule wito fungu la 4, tokeni kwake enyi watu wangu. Hawawezi kutoka kama mlango wa rehema umeshafungwa. Ndio maana nchi inaangazwa ili ana wito wa kuwatoa. Ndio maana kule kuangazwa ni injili safi. Injili safi ndio maana yake watu watoke. Kwa hiyo mataifa wamekunywa, lakini watasambaratika huo mfumo baadaye. Utaanguka Babeli. Tatu. Sasa tatu, sikiliza, ambayo ni sura ya 18. Nikuletee Babeli ya sura ya 18. Babeli ya sura ya 14 inakuelezea matokeo ya kutokumbatia ukweli, ambayo ni injili ya milele. Babeli ile ya sura ya 17 inakuelezea umoja wa dini na serikali za dunia. Ndio unaiona ikitajwa kama sanamu ya mnyama sura ya 13. Hapo unaona ni mnyama amebeba mwanamke kahaba. Babeli ya sura ya 18 inakuongezea kitu ambacho huku nyuma hakikuwepo. Inakueleza kwenye muungano wa sura ya 17 nini motive, nini kinachosukuma ili waungane. Sasa hebu nenda sura ya 18 mstari wa 11 hadi 15. Na ninaomba usikilize vizuri kwa sababu kinacholeta muungano huo ni kitu gani? Soma hapo.
Fungu la 11. Nao wafanya biashara wa nchi walia na kumwombolezea, kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena.
Walilia na kumuombolezea Hatimaye sikiliza lugha anayotumia sasa safari hii, mjumbe wa Mungu aliyetumwa anasema hakuna bidhaa inayonunulika tena.
12. Bidhaa ya dhahabu, na fedha, na kito chenye thamani, na lulu na kitani nzuri, na nguo ya rangi ya zambarau, na hariri, na nguo nyekundu, na kila mti wa udi, na kila chombo cha pembe, na kila chombo cha mti wa thamani nyingi, na cha shaba, na cha chuma, na cha marimari.
Sawa, na fedha, kito chenye thamani, sawa, Ndio, aha, ndio, cha shaba, chuma,
Fungu la 13.
Aha.
Na mdalasini na iliki na uvumba na marihamu na ubani na mvinyo.
Nataja bidhaa tupu, yani bidhaa ndizo anataja.
Na mafuta ya mzeituni, na unga mzuri na ngano na ng'ombe na kondoo na farasi na magari na miili ya roho za wanadamu.
Aha.
Fungu la 14.
14.
Na matunda yaliyotamaniwa ni matunda yaliyotamaniwa na roho yako yamekuondokea. Na vitu vyote vilivyo laini na vitu vya fahari vimekupotea.
Ndio. Sawa.
Wala watu hawataviona tena kamwe. Fungu la 15.
15.
Na wafanyabiashara ya vitu hivyo waliopata mali kwake watasimama mbali kwa hofu ya maumivu yake, wakilia na kuomboleza.
Sawa. Sikiliza. Sikilizeni vizuri, Babeli sura ya 18 inatuongezea kitu ambacho huko nyuma hakikuwepo, ni kilichofanya waungane kanisa na serikali ni nini? Sura ya 18 anatueleza ni mambo ya kiuchumi. Na niliwaeleza ya kwamba mwandishi wa kitabu cha Ufunuo amejaza kutumia lugha ya Agano la Kale. Uchumi, sikilizeni ndugu zangu wapendwa, kitakacholeta mataifa kwenye meza moja ni ajenda ya uchumi. Kwa nini uchumi? Ili ifanye kitu kinachoitwa ustawi wa maisha ya mwanadamu. Na ndiyo maana imepakwa rangi hiyo kusukuma Ulimwengu kwenye kilele chake. Hata leo kinachokuja kwa ajenda ya magonjwa, habari za vita, habari sijui za nini, ni uchumi, shinikizo la uchumi, kuamua uchumi ulioanguka, na utafanya dini mbalimbali, madhehebu mbalimbali, siasa za dunia kuwa kitu kimoja. Ufunuo 18 inasema ni swala la uchumi, wafanya biashara, ndio lugha inayotumika hapo. Unaposikia Babeli itaanguka, maana yake uchumi wa dunia hautabaki hivyo ulivyo. Mwishoni mwishoni utaanguka. Narudia haya mambo matatu. Moja, mafundisho ya uongo yatapinduliwa na ujumbe wa malaika wa kwanza utakaoongezewa nguvu na malaika mwingine aliyeshuka kutoka wapi?
Mbinguni.
Nchi ikafanyaje? Ikaangazwa. Jitahidi uwe sehemu ya vuguvugu hilo.
Amen.
Be part of that movement.
Amen.
Bwana anaandaa watu katika kipindi hiki cha mwisho atakayewatumia kuwapatia Roho Mtakatifu wawatangazie watu nuru kila kona yatakayowafanya watoke. Hawatoki kwa maelezo yetu, watatoka kwa nuru itakayoangaza Injili ya milele.
Amen.
Anguko la Babeli namba 2. Huu umoja utakaowekwa, utakaoleta mateso ya waaminifu, utavunjika, utacollapse kwenye yale mapigo baada ya mlango wa rehema kufungwa. Pale ndipo watagundua walidanganyika. Sura ya 17 inaenda mpaka inasema wata withdraw ile nguvu iliyobeba kanisa, muungano huu wa kidini, serikali zita withdraw. Kwa nini wanafanya hivyo? Watagundua wamehadaika, ila hakuna rehema wakati ule. Tatu, kitakachofanya waungane kwenye sura ya 17 ni uchumi. Ndio maana nasema tueleze watu wa Mungu ukweli. Tunaishi sio kwa mkate, tunaishi kwa neno la nani?
Mungu.
La Mungu. Ndio tunasema watu wa Mungu, fungeni biashara siku ya 7 ya juma, msifanye kazi, kwa sababu kinachotusukuma tufanye kazi ni uchumi. Maswali ni haya: nitakula nini na nitavaa nini? Na Yesu anasema Baba yenu anajua, tafuteni kwanza ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Ninyi hamuoni Waislamu wanafunga masaa ya swala? Kwa nini tusifunge siku ya 5, ya 4 ya juma? Kwa nini siku ya ibada ya kufungua Sabato hatufungi? Kwa nini tusije kwenye ibada? Hiyo hofu itaondolewa na nini kama sio neno? Kwa nini hatuwezi kuacha shughuli zetu zote tukaweka kando kwa ajili ya majuma ya maamsho, juma la makambi, majuma si ya nini? Why are we not able? Kwa nini hatuwezi? The catalyst, the motive behind is about economy. Na uchumi ndio utakaoleta mataifa. Na kama leo huwezi kuweka kituo, nafunga duka, na acha hiki, ninaenda kwa Bwana, you will never experience. Haitakuwa rahisi. Dunia inasogezwa katika uchumi, katika kila kitu. Masaa yanapimwa kwa uchumi, ajira zinakuja kwa uchumi. Ndio maana unawezaje kuacha siku ya Sabato halafu mimi nakulipa? Kama uwezi, hautawezekana. Interview zinapelekwa siku ya 7. Usijue ni kwa nini, ni kwa nini.
Tunakoenda huko baadaye, walioajiriwa wajiandae, watoe nafasi zingine, wajiajiri kwa namna nyingine, wawekeze kwa namna nyingine. Hivi vinginevyo hautatokea. Hapa kuna karo za watoto, hapa kuna matibabu, hapa kuna hiki. Mwisho utajiriria, mniombee tu watu wa Mungu. Mungu atafanya. Prepare before the time.
Amen.
Uchumi. Kama unaumia siku ya masaa 24 ya Bwana, bado huko kanisani lakini akili inatembea na biashara, you cannot have that rest. Hauingii kwenye raha ya Bwana wako. Huwezi. Huna muda saa hii. Hauna muda kabisa. Huna muda ya ibada nyumbani kwako. Siku zote umechelewa, unaenda kwenye biashara. Yaani ibada kwako wewe ni by the way. Huna. Ukikosa hiyo fursa unaenda tu vizuri. Dunia inaenda kwenye kilele hicho, kwenye kilele cha kuhakikisha mchaka mchaka unaendelea kwa ajenda ya uchumi. Na usipoangalia inatubeba hivyo. Hivyo ndivyo inavyotubeba. Kinachotuondolea muda wetu wa ibada ni hicho. Kinachokuja ni hicho. Nenda mpaka kwenye uaminifu wa zaka na sadaka, ni hicho hicho, sio kitu kingine. Sio kwamba watu hawa wajui zaka na sadaka ni combined budget, systematic benevolence. Sio kwamba walioko hapa hawajui 10% ni zaka na sadaka inaanzia 10% plus plus. Sio kwamba wengi hawajui, wanajua, lakini nikitoa nitaishije? Haya majenda ya uchumi haitatuacha kwa sababu tunajiandaa, na haiwezekani, kwa sababu muda wa amani ndio muda wa mazoezi ya vita. Wakati wa vita ni vitani.
Kweli.
Kile kitakacholeta dini na serikali pamoja ni ajenda ya uchumi. Bila kujua inapeleka kwa joka. Ndio maana mara Omicron, mara Delta, Omicron wanatikisa tikisa kiberiti ili mambo yajipange, ajenda zao zije zikae mahala. Bado tu wale malaika wanne wameshikilia pepo ili watumwa wa Mungu wapokee muhuri.
Amen.
Lakini hata hivyo bado ni kama ndo tumelala kabisa. Tunadhani bado kuna nafasi mbele yetu. Umeanguka Babeli. Ni ujumbe ambao sisi tunapaswa kuwaeleza watu wa Mungu kabla mlango wa rehema haujafungwa.
Amen.
Hiyo hiyo agenda inayo backup umoja wa madhehebu na dini na serikali ndio hiyo hiyo inayotusumbua hata sisi leo katika kutokosa muda kwa ajili ya ibada nyumbani, katika ibada ya kanisa, mara popote. Hiyo ndio inatukosesha, hatuwezi kuwa waaminifu wa matoleo ya zaka na sadaka. Ni issue ile ile ya economy. Maana nikiwa mwaminifu hivyo nitakosa mahitaji ya familia yangu. Ikiwa hiyo ndio agenda, sura ya 18 inasema watakuja kuchelewa, wataishia tu kulia wafanya biashara, those who trade, waliofanya biashara na dunia hii, hatimaye watagundua hawataweza kumiliki chochote katika dunia hii. Tukishikamana navyo vitatuacha solemba. Soma fungu la mwisho, mstari wa 21. Malaika akachukua jiwe la kusagia. Ufunuo 18 mstari wa 21. Sikiliza alichofanya.
Na malaika mmoja mwenye nguvu akainua jiwe.
Malaika mmoja mwenye nini?
Mwenye nguvu.
Mwenye nguvu akainua Jiwe akalitupa wapi?
jiwe. Kama jiwe kubwa la kusagia. Akalitupa katika bahari.
Tupa katika bahari.
Akisema, kama hivi kwa nguvu nyingi.
Akisema Kama hivi akasema kwa nguvu nyingi.
Atatupwa Babeli.
Atatupwa Babeli.
Mji ule mkuu. Wala hautaonekana tena kabisa.
Hautaonekana tena kabisa. Wote hao hawataonekana kabisa. Tuwaeleze watu mafundisho hayo machafu yatageuka. Utatupwa Babeli kama jiwe linavyotupwa kwenye bahari, haitaonekana tena. Usalama wetu ni huu: tuijue kweli, tuiishi kweli, tuishiriki kweli na wengine. Usalama wetu ni huu: tumefikia kipindi cha kuishi kwa kumtegemea Mungu. Sio kwamba tuna kila haja, ila hata kama hatuna, lakini tunaamini Mungu wetu anajali. Tutafanya kazi kwa bidii, Maana ameahidi kubariki kazi ya mikono yetu, lakini tutakuwa waaminifu kwa Bwana.
Amen.
Tusipokipata kile, bado tuna amani, yuko na anatamalaki.
Amen.
Rizika. Usidhani unaweza ukamtangulia Mungu. Na Mungu atubariki.
Amen.
Kwa jina la Yesu. Amina.
Amen.